Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nashukuru kanisa zima kwa maombi yenu. Nimemwona Mungu, nimejifunga nikiwa salama. Kwa maneno ya mwanadamu alisema utakufa na mtoto tumboni atakufa, lakini nilimwambia Mungu, ulichokiweka tumboni unakijua, nitajifungua salama. Yaani maneno ya mwanadamu sio ya Mungu. Nilisema asante Mungu kwa kuwa nitajifungua salama. Nilienda kanisa, ninakaa school. Nilienda kanisa hilo la nani hapo, naamini Mungu atafanya. Nikamwamini Mungu, nikasema nitakapofika kabla sijafunguka lile lango la amana, niwe nimejifungua mtoto wangu salama. Nilipofika eneo lile, kweli Mungu, kwa kweli Mungu si mwanadamu, sema uongo. Nimemwona Mungu akitenda.
Hallelujah.
Ninashuka kwenye bajaji nikajifungua vizuri na sijakaa kwa foleni, nikajifungua kwa njia salama. Leo nasema nashukuru Mungu kwa kuwa amenitendea. Lakini kwa neno la mwanadamu asema mtoto amekufa na wewe hautapona, amefia tumboni. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Namshukuru sana, nimemuona akitenda.
Amen.
Amenipigania.
Hallelujah. This is our overjoy.
Hafananishi.
Amina.
Anatisha. Mungu aliye simwache.
Amina.
Asante Bwana Yesu. Asante Mungu, ninakushukuru. Asante kanisa zima. Asante baba mchungaji.
Amina, amina.
Asante mama, ninawapenda.
Amina. Amina, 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 amina.
Asante kwa maombi yenu. Nimeona mkiniombea.
Vigelegele kwa mama. Ngoja. Get this child, please. Come, Pastor Oscar, come, Pastor. Anaitwa? Okay. Please pray for the child. Hallelujah.
Let's pray for the child. In the name of Jesus.
Hebu nyosha mikono pale.
We pray for the child. Stretch your hands towards the child and bless this child. When the child is given to us, it's a blessing. So God has added to our number. Let's pray and stretch our hands. The Bible says during the time of Jesus, they named him, even John the Baptist, they have to place name upon the child. In the name of Jesus. Now, in the name of Jesus, Father, we dedicate this child unto you. In your name, Jesus, you have given us this gift. He is a gift. I pray for him in the name of Jesus. We welcome him to the church. In the name of Jesus. We welcome him to the church. In the name of Jesus. The Bible says, and the child grew. Jesus grew in wisdom. We pray for growth of wisdom. In the name of Jesus. He grew in favor. He grew in understanding. And he had favor before God and men. We pray in the name of Jesus. May you become a great child. In the name of Jesus. David. Okay, now good luck, David. We confirm this name upon you. Good luck, you have come to stay. Good luck, you are bringing blessings. In the name of Jesus. Your name, good luck, may you have good lucks. May you have favor. Your name, David, may you become a warrior. In the name of Jesus, may you become a king. May you become a champion. When they mention your name, good luck, may you respond. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May you fulfill your assignment, the purpose for which you are born. In the name of Jesus, may you become a blessing to your mother, a blessing to your father, a blessing to the family. In the name of Jesus, a blessing to the church. Live to fulfill your destiny. Now we confirm upon you the name Good Luck David. In Jesus' name. Be blessed. Be lifted. Now we pray. May the Holy Spirit possess your soul. May you grow to become mighty. In the name of Jesus. You will conquer your enemies. Whatever fight against your parents, You shall conquer. May you become great. I dedicate you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. You are welcome in Jesus' name. Amen.
Amen. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Unasikia ndugu yetu alienda kwenye kanisa akaambiwa mtoto atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati niwaambie ni watu wa Mungu, nawaambia kwa dhati ya moyo wangu na nakwambia kwa mujibu wa elimu niliyokuwa nayo. Wachungaji wengi wanatishatisha watu. Sasa kama mtoto alikufa amezaliwaje? Kwa hiyo wakikutisha unatetemeka, unatoa pesa. Tatizo ni pesa. Msiende kwa wachungaji wa pesa, nendeni kwa wachungaji ambao Mungu amewaweka, ambao pesa sio kipaumbele, wito wao na huduma yao ndio kipaumbele. Kwenye kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 25 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chenu, chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Mstari wa 26, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Sasa huyu mtu alikuwa anaenda kinyume na agizo na mbaraka wa Mungu. Men and women, ukienda mahali popote ukitishwa, mwambie tu wewe muongo, alafu ondoka. Nilienda Ghana nadhani mwaka 2018, nikakutana na nabii mmoja kijana tu, akaniambia naweza kuongea nawe? Nikamwambia yes, ongea na mimi. Akanitabiria, nikamsikiliza. Katikati ya hasira ikanipanda, nikamwambia stop, muongo wewe. Katikati ya unabii anatoa unabii mwenyewe anatiririka, nikamwambia muongo wewe, Bwana hajasema na wewe. Nikamuuliza naweza kutabiria? Akaniambia yes, nikambadilishia kibao. Sasa mimi nimesoma, lakini pia ni mtoto wa mjini. Namtaka mtu mmoja, ngoja nimwangalie mwanamume hapa. Njoo please. Wewe njoo. Sasa ukimwangalia huyu kijana jinsi alivyo, sikumtabiria ni rahisi tu katika kutumia common sense, tunaita psychological prophecy, unabii wa kutumia saikolojia. Nikaanza kumwambia Bwana amenihudumia sasa hivi, Bwana amenishukia, ameniambia wewe kupata 100,000 ni shida. Yeye akasema ni kweli, ni kweli. Aliposema ni kweli, tukanifungulia mlango. Nikataja kulipa kama 100,000 shida, kodi anaweza kulipa eh? Nikaongeza kama kulipa kodi shida. Wao wanasema hey, akisema hey, maana umegusa hey. Nikampa chini ke, nikamwambia hapa hapa. Nikapiga nyingine, mmekuwa mnagombana na mke wangu kwa ajili ya fedha. Hey, anashangaa, si kama Mungu, si Mungu hajasema na mimi. Ile ni fix, unampiga fix. Kumbuka ndio katabiria mimi, nikamgeuzia kibao. Alafu nikamuuliza niende ndani zaidi. Can I go deeper? Sema go, go deeper mwana wewe. Sema no, this is enough. Watu wote wakapiga makofi kama mimi nabii. Pale asikufanya unabii ni fix tupu. Alipoondoka mwenyeji wangu akaniuliza, bwana, kumbe wewe ni nabii? Nikamwambia fix ile, nilikuwa nampiga fix wale. Sio nabii. Si Bwana hajasema na mimi. Sasa ukiona unabii roho inakataa, mkatalie. Kwa sababu anapanda roho ya mabaya ikupate. Naomba mnisikilize vizuri sana. Ukienda kwa nabii anakutolea vitu ambavyo haviko. Kuna mapito unapitia wewe unajua. Sawa sawa. Sasa mtu anakuambia bwana, unajua wewe unamjua mama yako, unamjua babako. Bwana ananiambia mama yako mchawi. Hey, say, hey. Wote amewaloga. Lazima ujiulize, huyu mama nimekuwa naye. Shida pengine baba mlevi, mama anakuwaje mchawi? Kama baba haja provide, mama anapata wapi pesa? Mwambie wewe muongo. Pengine mama yako wewe mchawi, mama yangu mimi sio mchawi. Umkatishe tamaa kabisa. Basi nenda kakae huko. Go and sit. Sasa huyu ambaye mtoto amekufa, huyu aliozaliwa ni nani? Nyao. Kwamba mtoto amekufa na yeye anakufa, si wote wazima. Na shida ya unabii wa Afrika, tunatoka kwenye mambo ya kupiga ramli.
Mnapokuja kanisani mnakuja na ile mentality ya kupigwa ramli. Unataka ujue kwani mbona imenipata hivi? Ngoja tuende kwa nabii. Achana na kwenda kwa nabii. Soma neno, liishi neno, utavuka.